Mheshimiwa Mjomba Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Ndugai, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa rafiki yetu balozi wa Japani na mwakilishi wa ADB, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, viongozi wa mahakama, waheshimiwa madiwani, mamea, wakuu wa wilaya na mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, nimesimama hapa kwa heshima ya wananchi hawa waliowapa heshima kukukaribisha sana wewe na msafara huu, na hasa wewe kwa kutupa heshima hii kubwa. Hapa ulipo ndio Isimani, umetupa heshima kubwa sana. Barabara hii uliweka jiwe la msingi katika jimbo la Isimani kule Migoli, lakini ulimleta Mheshimiwa Rais ukiwa waziri wa ujenzi, lakini leo unafungua sasa kwa historia ambayo ameeleza mzee Mfugale hapa, mkurugenzi wa TANROADS, kwamba leo ndio anafungulia, sio tu anafungua kipande cha barabara kutoka Iringa kwenda Fufu, lakini sasa ndio anafungua rasmi sasa njia ya kutoka Cape Town kwenda Cairo. Yaani sasa ndio imekamilika kwa kipande hiki. Kwa hiyo na sisi tunaingia kwenye historia kwamba ufunguo wa kufungulia sasa ili magari yatembee kutoka Afrika Kusini kule bondeni mpaka Cairo kwa magari bila kusimama, kikwazo kimeondolewa hapa Ndolela leo. Kwa hiyo tunakushukuru sana kutupa hii heshima, maana ni kweli leo ni historia kwamba sasa barabara yote, deni la Tanzania limelipwa leo. Barabara hii ilikuwa haijakamilika kwa sababu ya deni la Tanzania. Kipande cha Tanzania tu ndo ambacho kilikuwa hakipitiki. Mheshimiwa Rais, hapa Isimani kama unavyoona ni tarafa kame. Ukiangalia kushoto na kulia utakuta hakuna miti. Miti mingi ni ya kupanda panda. Hii ndio wale wazungu na wakulima wa zamani wa Njombe na wapi ndio walikotajirikia, walikuwa wanalima sana mahindi. Watu walima ekari 1000, lakini lazima wakate miti, na walikuwa wazungu wanaita easy money. Sasa Wahehe hatuna zedi, tunaita Isimani. Wazungu walisema easy money kwa sababu walikuwa wanapata hela, lakini sisi Wahehe tukatamka tu, tukarahisisha, tukaita Isimani. Ndugu zangu wa Isimani, tunayo kila sababu ya kufurahia ujio wa Mheshimiwa Rais, na mtashangaa kwamba mimi sitaomba, ila nitamshukuru kwa niaba yenu. Najua nikisimama hapa, kwa sababu mmekuwa mnaangalia TV, mtasema mbona mbunge wetu haombi maji Isimani? Mimi siombi, ila namshukuru kwa sababu chini ya serikali yake anayeongoza ya awamu ya 5 amejua kwamba maji ya Isimani yaliwekwa mtandao miaka ya 60 kukiwa na vijiji visivyopungua 10, lakini leo Isimani kuna vijiji karibu 40. Hayatoshi, na anajua kwamba maji haya hayatoshi, mnapata kwa zamu. Kwa hiyo mwezi ujao serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli inamwajiri mshauri mwelekezi atakaofanya feasibility study na atafanya design ili waweze kutengeneza mradi mkubwa utakaoendana na mahitaji ya wananchi wa Isimani ya leo. Kwa hiyo ndio maana nasema namshukuru. Msije mkasema oh, jamaa vipi mbona haombi? Najua ndio maana namshukuru hapa mambo anayoyafanya. Nataka kuhakikishia hata kama nisiposema, kero zenu zote ambazo mmenibebesha tangu mwaka 95 katika awamu ya Dr. John Pombe Magufuli zimepatiwa majibu, za tarafa ya Isimani, za tarafa ya Pawaga, mpaka na barabara ile ya kwenda Ruaha National Park. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nakushukuru sana. Nashukuru sana kwa niaba ya wananchi, tumewekaweka wawakilishi hapa wa tarafa zote, na nakushukuru pia kwa wananchi hata wa Iringa mjini, maana tulizoea kuona wazungu miaka ya 60 wakilala pale wakienda Ruaha, waliacha hapa katikati kwa sababu ya vindege vinawachukua kutoka Arusha. Najua waziri anayehusika atasema, lakini na mimi harufu naijua. Kwa hiyo najua ulichoamua kufanya. Sasa ustaarabu na wale wazungu waliozoea kulala kwenye hoteli zetu pale Iringa watarudi kwa sababu ya makubwa ambayo mzee ameamua kutufanyia, kuweka uwanja ambao utaunganisha utalii kutoka pale, wazungu walale kwenye hoteli zetu, mzunguko wa fedha uongezeke, waende na barabara mpaka kule Ruaha. Kwa hiyo kwa niaba ya hawa wote hawa, maana Iringa ni moja, sisi tunaitwa wilaya ya Iringa. Wilaya ni moja, ila sasa ina halmashauri mbili. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa niaba yenu hawa viongozi wa dini, bila shaka walipo huko, kila mtu na dhehebu lake anakuombea.
Wale wazee wanakuombea. Hebu wasimame na wale wazee wale wa Iringa wale wa matambiko. Hebu msimame waone kidogo. Na nyewe mnaomba kimatambiko matambiko hivi. Hawa ni wazee wa Iringa hawa wakiongozwa na mzee Mkwawa pale. Na wa madiwani wangu wa Iringa wale huwa mnasema sema sana. Hebu simameni waone. Hawa hapo. Kwa hiyo kwa niaba ya nyinyi wote wananchi mliosimama hapa, nimesimama kumshukuru. Barabara hii nilipochaguliwa mwaka 95 Novemba, tulikuwa tunatukanwa sana CCM. Ili utoke Iringa kuja Isimani ilikuwa nachukua si chini ya masaa 5, lakini nimekuja mwenyewe kipande hiki watu walikuwa nalala mpaka asubuhi. Kipande hiki kidogo tu cha Isimani. Walikuwa hawawezi kufika Malenga Makali, walikuwa hawawezi kufika Isimani tarafani, walikuwa wanalala hapa. Kwa hiyo ingawa barabara hii wanasema ni Great North Road, lakini kwa wanaisimani tunasema ni barabara ya Isimani, maana hatuna barabara nyingine, sisi ni barabara yetu. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Mimi kama mbunge naye wawakilisha, mjue tu kwamba chini ya serikali ya awamu ya 5 kero zetu nyingi zitatibiwa. Mnajua hata kijiji hiki umeme, hizi nguzo ziliwekwa miaka 4 iliyopita, lakini hamkushushiwa transformer. Lakini mwaka huu mnapata umeme. Tarafa ya Isimani vijiji karibu vyote hamkuwa na umeme, lakini mwaka huu mtawekewa umeme mpaka itakapofika Disemba, vijiji vyote vya tarafa ya Isimani mtakuwa na umeme. Mungu awape nini? Kwa hiyo mheshimiwa, mimi sina la kusema, nimesimama kukushukuru wewe kwa kazi kubwa unayoifanya ya kitaifa, na najua watu wangu wanajua kwa sababu tukipita pita huwa.